Unapoanza kujifunza, ile kiu ya kujifunza inapozidi kujengeka kila siku baada ya siku, unaweza ukaanza kujiona kama haujui vitu. Ndio watu wenye imposter syndrome hii hali huwa inawakuta. Wanahisi kama hawajui vitu kabisa. Kwa hiyo wanakuwa wanatamani kuchota maarifa, kujifunza mambo mengi, yani wanatamani kujua. Na wanapojifunza kama nilivyosema, wanakuwa unaona kama haujui. Kwa hiyo hata wao hawajui kama wanajua, lakini ukweli ni kwamba wanajua vitu vingi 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 sana. Kuna ile hali ya unapokuwa unamsifia mtu kwa kufanya vizuri, kwa kufanya kitu kwa ubora, kwa viwango, lakini pia kwa kumpongeza katika namna yoyote, asipopokea au kukubali zile pongezi zako, huwa unajisikia vibaya. Lazima ujisikie vibaya, ni kawaida yani. Sasa kisaikolojia, hali ya mtu kutokukubali pongezi inaitwa imposter syndrome. Imposter syndrome ni ile hali ya mtu kutokukubali pongezi au kutokupokea shukurani kwa kile ambacho anachopongezwa. Hii ni ile hali ambayo inawafanya watu wengi sana wagafilike na kuhisi pengine labda nimempongeza au pengine ameniona mimi pengine ni mnafiki kwa kiasi fulani, lakini wala hata sio swala la unafiki na wala sio swala lako, swala ni la mtu mwenyewe binafsi. Hii imposter inachomfanya mtu inamfanya awe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, anakuwa na hali ya ukamilifu katika kila anachokifanya, kiasi kwamba ukimpongeza katika hicho ambacho wewe umeona kapatia, anaweza kahisi kama pengine unamnafikia, na sio kweli. Ili hali wewe unaona ka perform vizuri tu, kafanya vizuri sana. Umeona? Lakini pia kitu kingine kwa mtu ambaye ana imposter ni watu ambao hawaridhiki na matokeo ya mara moja. Wanatamani wafanye vitu vikubwa, vitu endelevu. Yaani ukimpongeza akiwa amekamilisha jambo moja, anahisi kama unamtania. Ndio maana huwa sio wepesi kupokea. Wanasema maua yao. Ukimpa maua hawezi kupokea. Anasema hamna bwana, hamna, kawaida tu, kawaida tu. Na mara nyingi kuna ambao huwa hawajui kama wanajua. Yaani mtu mwenye imposter au watu wenye imposter kwa asilimia kubwa wengi huwa hawajui kama wanajua. Sasa ukiwaambia wanajua vitu fulani, hapo huwa kunatokea sintofahamu kidogo ya kutokuelewana. Nakwambia hapana bwana, hamna bwana, mimi bado mwanafunzi najifunza. Lakini ukweli ni kwamba wanakuwa sio tu wanajua, wanakuwa wako vizuri. Mtu mwenye imposter syndrome mara nyingi hata unapokuwa unamwambia akufundishe kitu, anaweza akahisi pengine labda hatoshi. Ndio maana wengi huwa wana ile hali ya kukwepa kwepa majukumu na wanakuwa na tabia zao za namna yao ambazo hazifanani kabisa na watu wengine. Unaweza ukawa unamuona anafaa pengine kufundisha kitu fulani, mbona unajua, mbona unafanya, unaweza? Anakwambia mimi siwezi, sifanyi hivi na hivi na hivi. Lakini mtakapompa nafasi au mtakapomwelekeza jinsi ya kufanya, anafanya vizuri kuliko mlivyotarajia. Imposter syndrome. Na wakati mwingine pia wanaweza kawa ni watu ambao wana huzuni kubwa kwa sababu wanahisi kuna vitu hawajavifanya. Ndio maana akipatikana mtu akuwatia moyo kuambia bwana umefanya kitu kikubwa kizuri, wanabaki wanashangaa. Lakini inawasaidia pia kuweza kupata mwamko wa kuendelea kufanya kwa sababu wanaona kuna kitu kumbe wamefanya. Yaani sio watu pia wa kuridhika, sio watu wa kutosheka. Ni watu ambao wanatamani zaidi, wanataka mengi, wanataka vingi. Na hapo ndipo changamoto huwa inatokea. Lakini watu wenye imposter syndrome mara nyingi pia wanakuwa ni watu ambao wana akili vile vile, wana akili na wana uwezo mkubwa. Lakini changamoto sasa huwa wanashindwa kuzitumia wakati mwingine akili zao vizuri. Na wakati mwingine pia huwa inawapelekea wao kuwa na ugomvi na watu wengine wa karibu kwa sababu ya kutokuelewana kama nilivyosema hapo awali. Wanakuwa na akili, maarifa mengi, lakini wao wenyewe hawajikubali. Wanakuwa na tabia ya kutokujikubali na kuhisi kama wanaweza. Wanakuwa wakiwezeshwa, wanakuwa hawafanyi wanachotakiwa kufanya, na hivyo wanapelekea shida kwa kiasi fulani. Wao wanakuwa wanadhani pengine labda wanatakiwa kuwa bora zaidi ya hivyo walivyo. Na habari njema ni kwamba unapoanza kujifunza, ile kiu ya kujifunza inapozidi kujengeka kila siku baada ya siku, unaweza ukaanza kujiona kama haujui vitu. Ndio watu wenye imposter syndrome hii hali huwa inawakuta. Wanahisi kama hawajui vitu kabisa.
Kwa hiyo wanakuwa wanatamani kuchota maarifa, kujifunza mambo mengi, yani wanatamani kujua. Na wanapojifunza kama nilivyosema, unakuwa unaona kama haujui. Kwa hiyo hata wao hawajui kama wanajua, lakini kweli ni kwamba wanajua vitu vingi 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 sana. Kama wewe una changamoto ya imposter syndrome, ni vizuri sana ukajifunza kuweza kupokea pongezi ambazo watu wanakupatia. Kwa sababu mpaka mtu anakupa pongezi, manake ameona kuna kitu au kuna utofauti ambao umeufanya. Kwa hiyo pokea shukurani zako na pongezi. Usianze kusema hamna bwana, hamna. Kama umepongezwa sema asante na shukuru sana kwa kweli kwa ajili ya hiki, maana sikutegemea na wala sikutarajia. Kuwa mtu wa shukurani, rudisha shukurani zako kwao wanaokushukuru. Onyesha kwamba pia unajali, ni hali pia ya kujali. Maana wengi wenye imposter syndrome huwa pia wana masiara fulani hivi, kwa kuhisi labda wanayosemwa au wanayoambiwa sio ya kweli. Badilika na jitahidi uweze kusaidika. Yako mengi sana ambayo yanaweza yakafanywa na mtu mwenye imposter syndrome. Na kikubwa zaidi kuliko yote ni kwamba kama wewe una changamoto hiyo, hebu tuwasiliane mapema nikusaidie. Maanake hii hali pia inaweza katengeneza tatizo la obsession na hivyo kupelekea wewe kutokuwa mtu wa shukurani kabisa katika chochote. Na hata pia kwenye mahusiano, kuna sehemu yoyote, mtu mwenye imposter syndrome sasa inaweza ikawa ni shida, hawezi ku acknowledge upendo wa mwenzake kwa sababu anahisi labda pengine hamna chochote, hamna lolote, au pengine anamfanyia ni ya kawaida. Kwa hiyo anaweza akawa pengine anajihisi tu pweke mpweke. Na kweli wengi wanakuwa pia wana hali ya upweke kwa kiasi fulani kwa sababu ya kutokupata ile acknowledgement ya muda mrefu, baada ya kuona watu wanampongeza alafu haonyeshi mrejesho wote, no response, unaona, let us stay away from this person, ni mtu wa aina yake. Kwa hiyo nakuta kwamba sasa anaishi maisha yake. By the way, hii changamoto ya kisaikolojia inaweza ikasaidika na mtu akawa sawasawa, ili kuondokana na ile perfectionist, over preparedness, unajiandaa na kitu zaidi ya masaa kadhaa wakati unakijua. Ni ile tu hali ya kuwa na insecurity na hofu kwamba sijui nitafanya vizuri na nini. Yako mengi siwezi nikayazungumzia, lakini kama una changamoto ya kutokukubali au kujikubali wewe kama wewe, basi tuwasiliane. Namba ni ile ile nilikwambia, 0755 25 60 39. Nenda pia kuna YouTube yangu ambayo nimeifungua hivi karibuni inaitwa Kalungu Psychomotive. Ka subscribe kule ili uweze kupata dondoo mbalimbali na mada tofauti tofauti kuhusu afya ya akili pamoja na maendeleo binafsi. Asante sana Mr. Noel nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.